Balefa.
Dameli.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Sister Mary, hivi ilikuwaje ukatengeneza kifo bandia? Na kwa nini?
Kaka, kwanza samahani. Pili, sikufanya hivyo kwa kudhamiria. Ni changamoto tu ambazo zilikuwa zimetokea. Na kingine tamaa zangu mimi zimeniponza kaka. Yaani mpaka sasa hivi najiona mwenye tamaa. Pili, nawaza hata ndugu zangu sio watanifikiriaje.
Hivi ukumuonea huruma hata mtoto wako? Unajua anaishi kwenye hali gani sasa hivi?
Kaka samahani, tafadhali nilikuwa naomba, lakini kama unaweza kwenda kuvutia pale nje, hapa ndani sisi hairuhusiwi kabisa mtu yote kuvuta sigara. Naomba kaka.
Sasa hizi
Safi, vipi?
safi. Wa vipi mwanangu, bwana somea njiani vipi?
Bwana zamani bwana, nilikuwa nauliza bata unauza au?
Nauza. Ah, tuongee biashara, una shilingi ngapi?
Mimi kakangu nilikuwa na 20,000.
Unasemaje?
Nilikuwa na 20,000.
We mshamba nini? Nataka nunue kuku huko.
Babu tulia babu, babu kalia babu, babu tulia babu, babu kalia babu, babu.
Safari ya wapi hiyo ndugu yangu?
Nilikuwa naenda kumchukua Chakolia hapa kwa shangazi yake Daima, maana nimejikuta tu niko idle alone, leave me alone peke yangu, nikaona nikamchukue mtoto hapa kidogo, maana nyumba imepooza hii.
Basi sawa, haina shida. Ila unakwenda kumchukua huyu mtoto hakikisha anakula kabisa huko huko. Maana mambo ya kulishana lishana hapa mtihani, mwenyewe unaelewa.
Umeogopa kutoboka uongo?
Mwenyewe unajua.
Sawa. Sasa hapo kama utakuwa na 300 au 500 nikamchukulia mtoto pempasi, maana mtoto yule anabwanda mpaka anakera, maskini ya Mungu.
Sasa wewe 300 ya kazi gani?
Mimi najishangaa tu, si ya kazi gani? Sasa funguo hii hapa hii. Sawa, haina tabu. Maana mtoto yule bwana kwa kujikojoa kojoa anakojoa mpaka anakera yule mtoto bwana.
Hilo sio shida, pempasi tutazinunua hapa.
Sawa.
Sasa angalia huko, usije kaenda kulewa huko.
Sinywi.
Mke wangu, kuna mtu nimepishana naye hapo getini. Ni nani yule?
Ah, umepisha naye saizi eh?
Ndio.
Ah, sasa yule pale mume wangu, yule pale kakaangu
Nimemwona kabeba bata.
Bata.
Ndio.
Kakaangu wizi hajaacha.
Labda nilijua umempa mke wangu.
Jamani. Mpaka nimechoka.
Hivi mke wangu, umeamua kuwa huru sasa hivi.
Amna mume wangu, kwa nini?
Kwa hiyo umeamua hata ndugu zako pia wajue kuwa wewe hujafa bado uko hai.
Amna mume wangu.
Sasa dada yangu, Kama amelala mwache alale. Wenyewe wanakuambia sleep is a sickness. Yaani usingizi ni bora kuliko afya. Umeelewa vizuri? Cha msingi wacha alale. Alafu mimi wacha nirudi nyumbani kwa sababu kichwa kinauma kweli kweli. Sina waza nini. Lakini mimi najua kwa sababu mtu mzima akiumwa kichwa najua ni msongo wa mawazo. Oh, let me go.
Kaka, samahani kakaangu. Basi kichakula kibebelee huko. Tu huko.
Unasemaje?
Chakula kikibebelee huko, akiamka mimi nitamleta tu.
We Daima, una akili timamu? Are you hungry in your brain? Una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi na utu uzima wangu na midevu yangu mimi nipite na poti la wali nginja nginja kaa nimebeba ujauzito. Mwanaume abebi poti. Daima, how do you bury? Wewe una akili gani wewe Daima? Yaani mimi udume wangu na ukaka wangu unibebeshe poti. How do you brain? Hebu acha unanikosea adabu bwana. Mimi si bebi poti. Poti utakuja nalo jioni ukimleta mtoto. Dada yangu. Hey, kwa uvivu huo utaweza kuishi ukweni? Dada yangu, ukweni kuna tabu. Ukweni dada yangu mawifi wanatuma kama mabaniani, kama Wahindi au kama wale mabonjoro, si mabonjoro wa wale wa Kariakoo. You have to be very makini. How do you start this?
Sasa kaka unaponiambia hivyo unanikosea napo.
Wewe
Basi nisamehe kama nimekosea.
usije ukarudia tena. Yaani usije ukarudia tena kaka mimi poti au yashio. Naenda. Mtoto akiamka njoo naye, beba na jungu la wali, si upoti la wali, njoo nalo.
Sawa, mimi nitaleta kaka.
Usisahau kuweka samaki. Mweka yule njuli njuli, si anaitwa nani njuli njuli, mweke yule. Yule mwenye mkia mwekundu, mweke yule. Bwana mtamu kwenye wali yule.
Sawa.
Naenda.
Vipi mwanetu?
Oa, vipi mamboi?
Utawala?
Sawa.
Njoo mwanangu, askari wangu, kuna issue hapa imetokea dharau mwanangu.
Au si?
Fanya hivyo kaka.
Baridi hapo wenyewe.
Vipi boy?
Chizi.
Mbona kama umepoa wewe? Hapo wenyewe unajua mazingira yenyewe tushazinguliwa huko.
Oa.
Vipi askari?
Sana vipi maboi?
Da. Mwanzo umesebesha sabufa saizi tena umesebesha godoro kaka, na lala chini ninavyokuambia yani.
Wamekuchukulia godoro?
Godoro kaka, sio uongo. Huyu boy mwenyewe shahidi huyu hapo wenyewe naingia tu mtaani na una noma. Natoka ndo nakutana na huyu boy. Namuelekeza mazingira vipi huyu boy, ananiambia nimekutana sijui na watoto wapi sijui ndo kundi lake wanahisi hao walikuwa kundi moja.
Ah, wanaya tutaki mti pesa au si?
Ndo hao hao. Noma kaka, hapo wenyewe nimeingia hadi mtaani kwao bado wameniletea, yani wamenitolea namba, si unajua mazingira yangu, yani noma tu kaka.
Baridi hapo wenyewe bado vua. Oa, sikia saboi. Haina maelezo mengi hapo wenyewe. Unajua sisi tuchekeshi. Tuwaingilie.
Nini?
Vipi bwana ndugu yangu, mbona adimu sana au ndo mambo ya kulea?
Hasa masuala ya kulea naingilianaje na kuadimu kwangu? Eh? Haya sawa, mimi adimu nalea. Mimi ndo unaonyonyesha. Mimi ndo mama muone mtoto. Wewe mbona unanitaka la undani wewe? Wewe mbona kwa mtu wa ajabu? Unafuatia maisha yangu kama mwandishi wa habari. Wewe mbona kwa hivyo bwana Muku? Bwana mimi mambo hayo mimi siyataki bwana.
Kwa yaani ndugu yangu wewe tatizo lako utani utaki.
Sawa, utani si utaki, ni utake huo utani, mimi unanilipa hela, huo utani mimi unanipa posho. Bwana, yaani kama umeshindwa au kama umekosa la kuongea, leave me alone about it. Sio kufuatilia maisha yangu. Wewe mwanaume mzima unafuatiliaje maisha yangu mimi bwana wewe? Wewe inakuhusu nini maisha yangu mimi? Kama nalea, kama silei, wewe inakuhusu nini? Naomba uniache tafadhali.
Ndugu yangu yamekuwa hayo tena?
Sio yawe haya yawe yale. Achana na mimi.
Haya ndugu yangu, naona safari ya kilabuni.
Achana na mimi mbwa wewe.
Oa, watoto wamefanya kimbia uongo.
Oa, mbona zesheni? Oa, mbona haonekani hao?
Hapo huko.
Pande zao zingine wanapofosi
Oa mtoto.
Oh.
Maskano nyingine wapi hapa?
Mimi napajua hapa tu.
Una uhakika?
Na uhakika.
Wakitoka gapa wanaingiaga wapi?
Sijui kama ameenda wapi sasa.
Wewe ujanje. Bali tuchekeche mwanangu.
baridi bana wenyewe. Toke hivi, toke hivi.
Oya, afu wanangu nyinyi mnachukulia poa uongo.
Kivipi sasa?
Kwa hiyo mmekula godoro afu siku mnaomba rudisheni mali mnaletea fezea wanangu au vipi mnachukulia kindezi uongo?
Godoro gani?
Oya, sikieni sana wanangu. Yaani leo siku nilikwambia ni leo ndo mtayatimba, leo ndo mmeyatimba.
Afu ujue mshikaji kila siku ujue unatamba ujue. Afu unachukulia kama unatuweza mwanangu.
Kwa hiyo unataka nifanyeje sasa? Unataka nifanyeje mshamba?
Wewe amua vyovyote vile mwanangu.
Kwa kafu nini wewe?
Wewe unasemaje mwanangu?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje kwani?
Wewe unasemaje? Wewe sikia mshikaji, wewe nitakutafuta.
Unatafuta unaweza kunitafuta mme? Wewe mshamba tu yawezi.
Vyovyote tutakutana wawili. Poa njoo.
Tembea wewe. Oya nyinyi. Nyinyi kazi mnayo. Oya wanangu sikieni wala watoto. Macho macho. Baridi. Baridi.
Poa. Mmeshaanza masuala ya kijinga. Nawauliza mmeshaanza masuala ya kijinga?
Maswala gani bosi?
Nani aliiba godoro?
Godoro?
Nani aliiba godoro?
Bosi, bila shaka tunaaminiana sana kwenye biashara. Tujaribu kutafuta, tutajua tu waliochukua godoro. Kwa mawazo yangu mimi.
Samahani bosi, mimi nina wazo. Leo ni siku ya pili toka Wagoba aanze kufika, hajaonekanika. Unaonaje tufanye uchunguzi wa kumtafuta Wagoba?
Kweli bosi.
Anakaa wapi?
Kwa sasa napoishi mimi sipafahamu.
Wagoba kwa mimi sifahamu saizi nakaa wapi bosi.
Basi sawa. Itabidi tumtafute kusudi tujue ile godoro ni nani aliochukua.
Haina shida bosi, tutafurahi kwenye hiyo kazi.
Sawa.
Inabidi tufanye hivyo.
Sawa sawa.
Huyu mtoto anahitaji kupata malezi bora na anakutegemea wewe kwa kila kitu. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Na kuomba ndugu yangu, achana na pombe.
Na kama ukijisahau, eti na kama ukijisahau, na kama ukijisahau, na kama ukijisahau. Hizi ngoma za TZ. Ale puka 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 puka. Ale puka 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 puka. Ale dulayo. Ale dulayo. Ale mtalo. Ale umeme. Ale Papa Mukulu. Mutoto ya Kongo. Mutu ya pesa. Ilojoza mutalo. Ale chekecha chekecha eh. Ale chekecha chekecha we. Na bongo chekecha chekecha we. Tanzania we chekecha chekecha we. Morogoro chekecha chekecha we. Ifakala we chekecha chekecha we. Paka Mwanza chekecha chekecha we. Dodoma chekecha chekecha we. Chi! Sikia! Mutu nambo muziki ya wakubwa Eliki Mandala Kalume Kuku Papa Feye Kizunga Kizungu Yete mame vile wale watoto wa Ifakala wanavoluka goma wo. Cheki watoto wa Miami vile wanavolikataga ilo goma kinoma wo. Sema ilo goma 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 ilo goma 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 unacheza ngoma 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 unacheza.
Ngoma ya watoto ya makodi mata.